Ghana waweka rekodi yao kombe la dunia. Timu ya taifa ya Ghana kwenye kombe la dunia tangu mwaka 1966, wakati rekodi zinatajwa kuanza kukusanywa, inakuwa ni timu ya kwanza kukosa penalti mara mbili kwa timu moja. Ilikuwa ni mwaka 2010 na 2022 mbele ya timu ya taifa ya Uruguay, jambo ambalo linawapasua kichwa kwa sasa kuweza kutatua wakati huo. Jambo ambalo linawapasua kichwa kwa sasa kuweza kutatua wakati ujao. Wakati wakifungwa mabao 2-0 dhidi ya Uruguay kwenye mchezo wa makundi Disemba 2 mwaka huu, ni star wao Andre Ayew alikosa penalti ambaye ni nahodha. Licha ya kufungwa na Uruguay kushinda, wote wameondolewa kwenye michuano ya kombe la dunia 2022 nchini Qatar kutoka kundi H baada ya Korea Kusini kufanya maajabu na kushinda mchezo wao dhidi ya Ureno. Korea Kusini iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 baada ya kupindua meza mbele ya timu hiyo yenye Cristiano Ronaldo. Kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja Al Janub mbele ya mashabiki 43,443, star wa Uruguay Luis Suarez hakuwa na chaguo zaidi ya kumwaga machozi licha ya ushindi ambao waliupata. Mabao ya star wao Giorgian de Arrascaeta ambaye alikuwa nyota wa mchezo alifunga dakika 26 na 32 hayakutosha kuipeleka timu hiyo hatua ya 16 bora, nao watarejea nyumbani kama Waafrika Ghana ambao walipoteza mchezo huo. Kilichoatibua Uruguay ni ushindi ambao waliupata timu ya taifa ya Korea Kusini wa mabao 2-1 dhidi ya Ureno kwenye mchezo wa makundi, jambo lililowafanya wawe tofauti kwenye mabao ya kufunga na kufungwa, ambapo Uruguay kibindoni wana mabao 2 huku Korea Kusini wakiwa na mabao 4. Hivyo hatua ya 16 bora Disemba 5 itakuwa ni kati ya Brazil dhidi ya Korea Kusini na Ureno dhidi ya Switzerland. Makala hii imeandikwa na Lunyamadizo Mliuka na kusomwa kwako na Misanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.